Nakusalimu sana wewe unayenifuata kwenye chaneli yetu The Room of Righteous ama chumba cha wenye haki. Nataka nichangie na wewe neno la kweli na ni neno la uzima. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia husema, kwamaana hii Mungu aliyoupenda ulimwengu na hasa akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie yeyote asife, bali apate uzima wa milele. 17 inasema, kwamaana Mungu hakutuma mwana wake pekee ili kuhukumu ulimwengu, bali alimtuma ili ulimwengu upate kuponywa naye na kuokolewa. Ndugu yangu ambaye unayenisikiza leo, naomba ujue hili ya kwamba Mungu ni upendo, na Mungu amekupenda, na Mungu amekufilia, na Mungu amemtuma mwanawe pekee ili mimi nawe tuwe kukombolewa. Biblia imesema ya kwamba ametuma mwanawe ili amwaminie asife, bali apate uzima wa milele. Nilikuwa nataka kukukumbusha ya kwamba unao uzima wa milele kupitia upendo huo Mungu aliyekupenda. Mungu amemtoa mwanawe ili afe kwa ajili yako na yangu, kwa ajili ya dhambi zetu. Je, walitambua lako? Lako ni kumwamini, kuamini zabihu hiyo iliyotolewa mwana kondoo wa Mungu, kuamini ya kwamba katika wale aliowafia wewe pia ni mmoja wao, kuamini ya kwamba alipokufa na kufufuka ni kwa ajili ya dhambi zako. Hapo utakuwa umeupata uzima wa milele. Barikiweni.